Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV. Make sure na subscribe na share ndio ya kwanza kuwatch our next episode. Of course ndio channel ambayo nakuletea habari kwa mara ya kwanza kabisa. Naam, Amal Sonko tunaona amejitokeza kwa mara nyingine akasema ya kwamba yeye hivi sasa basi mambo ya mchambano ama mambo ya maneno maneno ni basi, hata kuwa anafanya kitu kama hicho, manake kuna watu wanatumia jina lake kwa umaarufu ili kupata riziki na followers na biashara unaona, na kutengeneza majina. So yeye hivi sasa amesema ataka kimya, japokuwa amesema ya kuwa pia huwa anafanya acting, yeye ni actor mkali kama vile kuna video alidondosha pale kwa TikTok akiact kama yeye ni mtoto wa shule na pia amemwambia mtalaka wake awache kumfuatilia, manake anasema mtalaka wake alimwacha, yeye ndo alimwacha bwanake ambaye ni Mfaume, ila bwanake hakosi kumtaja kila wakati, kutaja jina lake tu ili apate followers yeye na bibi yake. Na pia anasema mwezi wa pili anataka kufanya ndoa kubwa, harusi kubwa kabisa, ama labda pengine anataka kufanya hivyo kwa sababu Ramadhani pia inakuja, na pia tunaona Amal Sonko pia ni Muislamu na kijana wake ama yule bwanake ambaye yuko naye hivi sasa pia naye ni Muislamu, so labda anataka kufanya ndoa ili Ramadhani ikifika basi waweze kufanya tendo la ndoa kihalali. Naam, hizi hapa video nimekuwekea, ikiwemo video ile ambayo alikuwa anasema yeye ni mchawi na hataki kuchezewa na mtu yoyote. Video, make sure na watch video hizo ambazo nimekuwekea hapo mbele, but kabla hujamaliza kuwatch video hizi, tafadhali na kuomba uweze kusubscribe ama kuweza kushare ndio uwe wa kwanza kupata our next episode.
Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nadhani wengi wenu mwanifahamu, mimi naitwa Amal. Nimekuwa sana kwenye mitandao, watu wametumia jina langu kwa umaarufu, kupata umaarufu katika maisha yao. Watu wamekuwa kama mimi kitega uchumi wao, wanaponitaja mimi ndio wanapata riski ya kula, bila mimi hawapati riski ya kula. Watu wanasahau Mwenyezi Mungu, wao wanajiita Waislamu, wao wanasoma, wanahitimu, wamehitimu, lakini Uislamu ndio unao au dini sawa, umesoma. Je, unafata matwaka ya Allah anavyokuamuru? Wewe unatusomea sisi dini, na wakati unakwenda kuinamia mwanamume mwenzako na unatuambia kwamba wewe ni Muslim, wewe umehitimu kwenye dini, kisha unaturudi unatudanganya, unatuambia kwamba Mwenyezi Mungu anakubali mashoga. Hebu nipatie ni wapi Mwenyezi Mungu amekubali mashoga? Moja. Pili, unakuja kuletea nasaha wakati wewe Mungu alikuumba mwanamke, umetoka katika kiumbe ambao Mwenyezi Mungu amekuumba, umeenda kujifanya wewe mume, kisha unarudi kwenye mitandao unatupatia sisi nasaha. Nasaha gani hiyo ambaye inakuambia wewe utufunze sisi dini wakati dini yenyewe hujaifata? Tena unajipiga kifua kwamba wewe ni mtu fulani. Sasa mimi nataka kusema hivi, Amali wangu mdomo kuufunga, sijibizani na kiumbe ambaye aliyemuasi Mwenyezi Mungu, sibishani na kiumbe ambaye alimuasi Allah wake kwa maumbile aliyomuumba. Mimi leo hii nitafocus na siasa zangu, wanaonifahamu wema wangu na wanaonijua mimi Amal kazi zangu za haki kililai, na wanaonitambua msaada wangu, basi ndio watakao nisapoti mimi katika maisha. Sitojibizana na mtu, manake kujibizana na mtu ndio nazidi kumpatia umaarufu, japokuwa wao wanaponitaja mimi nazidi kuenea. Mimi mpaka leo mtoto wa miaka 2 atakwambia ule ni Amal Sonko, mtoto kabisa naniita mimi. Nimekuwa maarufu sana vya kutosha, manake kila mahali ni Amal Sonko dunia mzima. So isiwe sababu yangu mimi kuonyesha jina lako kila mahali. Wacha nifunge hiyo chapter. Kuanzia leo nitazungumza alioniamrisha mimi Allah, nitafanya kazi zenye Allah ataniamrisha mimi. Amal, fanya hichi, kama siwezi sifanyi. Kidogo changu ama uwezo wangu wa kufikia mheshimiwa kukusaidia wewe usiyejiweza, nitaendeleza. Kwa hivyo wagomvi wangu, maadui wangu, kwa herini.
Na naombea Allah musikate tamati ya kifo chenu mpaka muone Mwenyezi Mungu pale aliponifikisha. Mwenyezi Mungu auondolee maradhi, Mwenyezi Mungu auondolee fedheha, Mwenyezi Mungu auondolee giza, ili muweze kuja kuona who is Amal in this world. Amal mimi ni Amal wa Mwenyezi Mungu. Amal mimi wala sishiriki, situmii dawa nyeusi. Mimi hutumia dawa kiasilia. Na kila ninachokiomba mpaka nitangulize Allah mbele. Wewe mwenye dini unaswali salawata khamsa kwa siku, na nyuma unaenda unamuinamia mwanamume mwenzako, anakufanya wewe kama mke. Na wewe unayemtaja Mwenyezi Mungu kila masaa 24, wewe ni mwanamke, unatoa ulimi wako unaenda unamnyonya mwanamke mwenzako wakati mdomo tayari umeingia najisi. Waswali vipi? Wewe wamwomba Mungu vipi? Kwa herini. Kwa herini. Salamu alaikum. Jamani, nilikuja hapa nikasema sitamtaja yule mtalaka. Lakini guys, nataka muniambie why ananitaja hapa na hapa, ama kisikia mali nataja lazima aende aongee ama a comment. Sasa kati ya mimi na yeye mwenye kusikia uchungu ni nani? Manake mimi I have no time, simtolei video nowadays. Kifungua live yangu I don't mention him. Guys, mmeona eh? Mtu sasa ndio chafanya pum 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 pum. Autaka atamani Amal, autaka, manake mtu wa hivyo haishi bila kukutaja, haishi bila kukuongea ama kusikia mali lazima aingie. Yaani akisikia mahali natajwa huyo mbio. Autaka eh? Autamani eh? Chuma kinchukuliwa hichi asubiri harusi Februari. Ngoma imeng'oa nanga hii. Wewe uogopi. Tena si kiji harusi, harusi big bla. Alafu umwambie vile kwa kisambaza, nadaiwa nitatoka, nadaiwa, Mwenyezi Mungu anipandisha daraja. Mwenyezi Mungu anipandisha daraja. Ulitukua fimbo ukanitupa. Ulinisogeza. Maana yake ukitupa mtu wewe unamsogeza. Ukitupa jiwe huwa halianguki pale pale, huwa lasonga mbele. Sasa subiri mazuri ya Mwenyezi Mungu alioniandalia. Uwate kunitaja kama kweli wajimakini, wewe ni mwanamume kweli na mke wako. Mkifungua live, speak your things, don't mention Amal. Ukitoa video, be you, don't mention Amal. Oh, na video zangu za uchi sitoe, zitume. Kila siku ongea tu, zitume. Kama kweli unazo zitume. Sio ukikaa mali, ukisikia mali ongelelewa mali, ya mali waingia pia wewe watakia, natumia paka ma screenshot. Mme wa aina gani? Watu watana kwa heri. Ulikuwa hujui Amal atakuja kukuacha. Ukujua Amal roho yake itashiba, ambapo mwanamke akipenda amependa, na akiamua tosha ni tosha. Mimi nilisema tosha. And don't ever think that I'll come back to you. I'm getting married on February. Let me surprise you. Tena a big wedding. Wacha ile tuliofanya mimi na wewe isiyoeleweka. Big wedding. Yeah. And one of your families will be there. Kama hawajakuambia. Kwa hivyo wate kunifuatilizia, mimi sikufuatilizia. Saizi mimi ni mke wa mtu mtarajiwa. Wache kunitaja taja. Kwanza issue za kuchambana TikTok usitaki. Sasa mimi I'm getting married. I don't want many kuongeongea. Sitaki kushindana na mtu. Mimi saa hizi nakuwa mke wa mtu. Sitaki kuchambana. Wewe mtu akitaka kunichamba anichambe mpaka achoke. Cheo nilichochaguliwa nacho nataka nikimaintain. Amali yule uliomuata si Amali utakemjua tena. I will spin you down. Nitakufanya ushikwe na aibu kwa hii dunia. Yale ulikokuwa unaongea ama wenye unaongelea vibaya, Mwenyezi Mungu karibuni wakuaibisha. Kwanza nikuaibisha kupitia nyumba hii uliniposti, Mungu wekuaibisha. Kwa hivyo achana na mimi, roho safi baba. Roho safi. Tuwatane kwa vema, tuishi kwa vema. Si malumbano kila kukicha. Tosha. Sitaki nitoe mwana mwenzio mdomoni mwako.
Enyewe nimeona hivyo kwa sababu watu wanachukua advantage ya mimi nikiwajibu waweze kupata followers, umeona, na kuinua biashara zao ama jina lao. So mimi from today I need to keep off. If anybody needs to mention me anywhere, just go on. Amal mimi nimeumbiwa comedy. I do comedy. Nimeona hata kuna picha na ambayo mimi sijui kusema shahada. Nani ambaye hajui kwamba na kukiri kwamba hakuna mola mwingine anayepasa kuabudiwa isipokuwa Allah na mtume wake Muhammad, ha? Sallallahu alaihi wasallam. So kuna mtu pia ameona ameandika Amal hajui kupiga shahada. I did jokes. Ile ya kwanza niliyoshahadia haikuchukuliwa. Ya pili niliyofanyia jokes ndio ikachukuliwa, ili mtu tu apate followers na likes. So hizi vitu nimevitafakari, nimevisoma. Sasa mimi Amal si wenu tena. Amal yule ambaye munayemock, munayesema sijui nini, sitokuwa Amal huyo. Na mjue part of comedy ni mimi. Mimi ni mtu mchekeshaji sana. Na si ati sijasoma, mimi ni msomi, nimesoma alhamdulillah. Si ati kizungu sijui, alhamdulillah nakijua. Lakini mimi nimekulia uchekeshaji. Nina timu yangu haswa iko Jomvu. Tumezoea kuchekesha. Kwanza kwa tunaigizia Watanzania zamani kuchekesha. So nashangaa watu, utakuta mtu Amal anazungumza sijui nini. Ni ataka tu katika ile comedy hapo hapo mtaichukua mtaisambaza, ndio mwazidi kunipa mimi umaarufu, labda kina mjajua. Na nafikiri jana watu wanasema oh, Amal ni mshirik, Amal sijui nini. I'm not shirik, eh? Mimi sishiriki kitu chochote. Beta mimi na ama mimi tu naambiwa nashiriki, lakini siui mtu na simshirikishi Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Situmii dawa nyeusi wala sichanji mtu, kuliko yule ambaye anaenda kando na maumbile ya Allah, ambaye yeye anakuja kupeana nasaha wakati yeye amemkosoa Mungu. Mungu amemuumba mwanamke anatoka kwa uke anaenda kwa uume, na Mungu amemuumba mume akarudi kwa mke. Kisha utakuta huyo mtu anakuja kukupa wewe naswaha. Na aswaha gani hiyo ya shoga? Komuluti hizo munakuja munatupatia sisi ili tuwe kama nyinyi, au ndo utakuta huo ndo wa kwanza mitandaoni kuzungumza. Kwanza shoga hana break. Shoga hana break, maanake atakwambia lolote atakalokuambia. Alafu nani aliyesema shoga husamehewa hata akaswali kila saa? Maanake ataswali sasa, baadaye iwenda iwafirwa. Je, maumbile Mwenyezi Mungu alimuumba? Kisha mnarudi mnatupatia sisi naswaha, mara nyinyi ndio majua dini. Dini nakufunza wewe uende ukapia ukalale na mwanamume mwenzako au ukalale na mwanamke mwenzako, hiyo dini nakwambia hivyo. So better me ambao unaniita mimi tapeli ama unaniita mimi vitu fulani na fulani, me I don't give a damn. Lakini from now onwards mimi nimeachana nao. I'm turning back to my politics and Amal I used to be and a community leader. Na hiyo nitawachemsha wengi sana, kwa sababu hata mkinisema mimi simu, mazidi kunipatia umaarufu, mazidi kunisambaza, nyinyi hamuogopi. Haya, mchana mwema eh. Asante na kupenda kipenzi. Waalaikum salam dada Hadija. Mimi nimekupata tena, nimekupata sana dada yangu, na nimejua kwamba napatia watu credit nyingi sana, maanake wanaoyazungumza si ya haki, si ya ukweli wala si ya haki, kwa sababu wanajua wakizungumza vile nitajibu, kwa sababu najua wamenizungumzia urongo. Kuna mambo hapa yanatokezea, naambiwa nimeomba misamaha, naambiwa nadaiwa nyumba, naambiwa ni mtapeli. After mimi kusikia vile vitu, unajua lazima mtu atajibu, lakini watu wakae wakijua ya kwamba kila kitu kina mwisho wake, na mimi sitakuwa kwenye mitandao kila siku nikiwajibu. Saa hizi siwapatii tena kiki, maanake bila kunitaja mimi hakuna venye mtu atapaswet kwa hii maisha.
Nikimtaja Amal nitapata followers. Nikimrekodi Amal akiteta nitapata followers. Amal akiongea broken English nitapata followers. Lakini sasa nimekaa na nikafikiria sana. Na isitoshe, waheshimiwa wamenipigia simu mwanzo leo, nimepata simu nyingi sana za waheshimiwa. They need me back to the politics now. Na wanataka nirudi kwenye community yenye nilikuwa nikifanya. Mimi nilikuwa mwanamke mzuri sana, nilikuwa nasaidia watu, kula haki isemeke. Nimekuwa nikisaidia watu school fees, bills za hospitali, mtu anadaiwa rent, mimi naenda nalipa. Leo hii imefika mahali mimi nadaiwa rent pia, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu amenimalizia inshallah. Alhamdulillah. Walinipost kwenye mitandao, Mungu akaleta sahali yake. Na mimi nitazungumza kitu hivi. Wanaotaka kuniongea wao waongee Hadija. Wanaotoka kunizungumzia vibaya waongee. Heri mimi ambaye sijui kwenda madrasa lakini hunifunzi dini, kuliko yule amesoma dini, amehitimu msahafu mzima na anakuja anafanya uzinifu. Uzinifu wenyewe ni hivi: kuwe kutoka kwa mwanamke mpaka kurudi kwa mwanamume. Na Mungu alikuumba mke, utoke kwa uume uje kwa uke, wakati Mungu alikuumba mume. Kisha wewe unataja jina la Mwenyezi Mungu masaa 24, wakati unafanya maumbile tofauti kulingana na Mwenyezi Mungu alivyokuumba. Sasa siwapi tena kiki mimi. Watu walionifuata jana leo ni wengi sana, siwezi wakose heshima. Na nimesikia waheshimiwa kina Seneta Miraji, akina Bosonko, Mama Amina Abdalla, Honorable Pranks, MCA Katana, wengine wa Jomvu, wengine walianguka kina Fatuma Kushe, wote wanaonipatia mimi nasaha nirudi Amal mwenye nilikuwa, basi nasaha yenu nimeisikia. Na mtasikia nikiteta na mtu hapa. Anayetaka kunitukana nitukane, anayetaka kuniongelea mabaya niongelele. Mimi Amal nimerudi kule nilikuwa. Mtanitafuta sana kwenye ugomvi, mtanikosa. Mtanipata kwenye politics, mtanipata kwenye misaada, nasaidia watu. Nyinyi endeleeni kubwatabwata, afu niangalie kama mtapata followers tena. Maana bila kuni discuss hakuna venye utapata followers. So mimi nitakuwa nawapuuzia. Watakao kuja katika life yangu nitawapa nasaha, nitasaidia watu na nitafata vile Mwenyezi Mungu anavyoniamrisha. Bidhinillah. Kuweni na mchana mwema. Nakupenda sana Hadija, asante sana kwa mawazo yako.
Ha, nakuwekea hizi donuts za ninio za hashfat hizi. Kila siku ni hashfat hashfat. Zina gharama hizi, mapishi yake ni hali ya juu. Sawa, usizoee kula nyingi nyingi kwa sababu wewe utoka hapa nikaenda mpaka Kisauni huko, nikaenda nikachukua hizi mbili mbili. Mimi kwako nimekuwekea mkate ule break hizi uende nazo kesho, lakini mtoto usikii. Haya, hizo nimekuwekea. Na uamke hapo haraka uende ukavae shilingi uanze. Haraka kabla sija ku
Mama amevaa sidiria.
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Kwa valiwa hivyo mbona mtoto anipatia aibu wewe?
Mama amesema watu wanione amevaa sidiria.
Watakaje wewe?
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.